الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة، أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان، صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. بلغ العلا لكماله، شهد الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أحبتي في الله، فأوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه، وتوحيده وإفراده بالعبادة دون ما سواه، فقد وعد لمن اتقاه بالعز والتمكين، وتوعد من عصاه بالذل والحرمان. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، وهو يوصي جميع أمته وخص بالمؤمنين بوصية التقوى، فقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال أهل العلم: هذه الآية هي رحى آي القرآن كله، لأن جميعه يدور عليها، فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له. وما من شر عاجل ولا ظاهر، آجل ولا باطن، إلا وتقوى الله حرز متين وحصن حصين للسلامة منه والنجاة من ضرره. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kitendo cha kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabaraka wa ta'ala katika kitabu chake, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi, an ittaqullaha, mumche na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ujue ya kwamba uchaji wa Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo njia pekee ambayo kwamba tutaweza kuingia pepo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Iwapo wewe utakuwa ni mwenye kufanya ibada chungu mzima, iwapo wewe utakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani chungu mzima, iwapo wewe utakuwa ni mwenye kusali, kufunga na kufanya ibada kadhaa chungu mzima, ujue ya kwamba kama hiyo ibada asli yake haitokuwa ni uchaji wa Allah tabaraka wa taala na kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ibada haitokuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ujue ya kwamba annana fi shahri Sha'ban, bal qad intasafat shahru Sha'ban baina Rajab al-Muharram wa Ramadhan al-Mu'azzam. Ujue ya kwamba tumeingia katika mwezi wa Shaaban ambao kwamba tayari imeshafika katikati, mwezi ambao kwamba iko katikati ya miezi miwili ambayo kwamba yako na uzito mbele ya Allah, mwezi ambao kwamba ni Rajab ambayo kwamba ina hurma.
Kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu, mwezi wa Rajab, mwezi wa Muharram, Dhulqa'da na Dhulhijja. Mwezi ambao kwamba tumepita ni mwezi wa Rajab, na mwezi tunaoelekea ni mwezi wa Ramadhan. Lakini shida ni kwamba ikhwati fillah, wengi tunaghafilika na mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba amali ya wanadamu inakuwa ni yenye kupelekwa mbele ya Allah, amali zetu zinakuwa ni yenye kuchukuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Nana Aisha kama fi al-Bukhari wa Muslim, asema Aisha radhiyallahu anha, niliwahi kumuuliza ya Rasulullah, araka tasumu shahra Shaaban, nilikuwa nakuona sana unafunga katika huu mwezi wa Shaaban, hikma iko wapi? Kwa nini unafunga mwezi kama huu kwa wingi? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha shahrun, hii ni mwezi ambao kwamba turfa'u al-a'malu ila rabbil ibad, mwezi ambao kwamba unakuwa ni wenye kuchukuliwa amali na kupandishwa amali na vitendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na mimi napenda amali yangu iwe ni yenye kupelekwa mbele ya Allah hali ya kwamba mimi nimefunga. Ndipo wanachuoni wakasema, kando na kwamba ni mwezi wa kuchukuliwa amali na kupelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mtume pia alikuwa akifunga mwezi kama huu na kukithirisha katika kufanya ibada isti'dadan li shahri Ramadhan, ili kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa akisoma Qur'ani kwa wingi, alikuwa akifunga kwa wingi, alikuwa akitoa sadaka kwa wingi, alikuwa akifanya amali njema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Lakini hayo yote ni isti'dadan li shahri Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan si mwezi ambao kwamba yafaa iwe ndiyo tunaanza kufanya amali. Kama ulikuwa husomi Qur'an, ndio mwezi wa kusoma Qur'an. Kama ulikuwa wewe ulikuwa huswali kwa jamaa, wewe msikitini unaonekanwa siku ya Ijumaa, lakini inakuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuswali. La, lakini mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kukithirisha ibada. Naam, ulikuwa ukifunga, lakini utakithirisha katika funga, bali ndio mwezi wa kufunga. Ulikuwa ukiswali, unakithirisha katika kuswali. Ulikuwa ukifanya ibada kwa wingi, unakithirisha ibada. Ulikuwa ukifanya adhkar, unakithirisha katika kufanya adhkar. Ndio mwezi ambao kwamba ni kukithirisha amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi kama huu kwa wingi, mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ahabbu ash-shuhuri ilayhi. Asema Aisha radhiyallahu anha kama fi Abu Daud wa sahahahu al-Albani rahimahullah, asema Aisha, kana ahabbu ash-shuhuri ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasumahu Shaaban thumma yasilhu bi Ramadhan. Hakuna mwezi ambao kwamba ama ilikuwa mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kufunga, ili ikifika mwezi wa Ramadhan anakuwa ni mwenye kuifungamanisha na funga. Naam, ahibati fillah, ni mwezi ambao kwamba yafaa tukithirishe kufanya ibada. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha asema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir, وكان يفطر حتى نقول لا يصوم، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا في رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه إلا في شعبان. أسمى لنا عائشة رضي الله عنه، nilikuwa nikimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga katika ibada ya funga, alikuwa ni mwenye kufunga sana mpaka utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungui. Na alikuwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa akifungua hali ya kwamba utasema Mtume hafungi kamwe. Kisha asema hakuna mwezi ambao kwamba nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kufunga kwa wingi, ni mwenye kufunga sana kuliko mwezi wa Shaaban, na hakuna mwezi ambao kwamba alimaliza funga mzima isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ahibati fillah, nini hikma katika ibada ambazo kwamba tunazifanya? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, Imekuwa funga ya Ramadhan ni lazima kwenu nyinyi, imekuwa ni yenye kuandikwa, imekuwa ni yenye kupitishwa kama vile ilivyokuwa imepitishwa kwa umma ambao kwamba umewatangulia. La'allakum tattaqun, ili nyinyi Waislamu muwe ni wenye kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hibati fillah, ujua ya kwamba amali tunayoifanya yote, vitendo ambavyo kwamba tunazifanya zote, muhimu katika hizi vitendo ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu katika hizi vitendo ni kuwa ni mwenye kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ujue ya kwamba huwezi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala basi na wewe kujua ibada hiyo ambayo kwamba inakukurubisha kwake unaifanya vipi. Kama ni swala, lazima ujue ile swala unaiswali vipi. Kama ni funga, lazima ujue ile funga unaifunga vipi. Lazima ujue ibada zote ambazo kwamba Allah ametufaradhishia, ndani yake kuna sharti zake ambazo kwamba bila hizi sharti haziwezi kutimia. Ndani yake kuna hikma Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Bila hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atuambia haiwezi ikatimia. Ndipo hiyo uchamungu Allah subhanahu wa ta'ala anaotuambia hakuna ambaye kwamba aweza kuifika isipokuwa mtu ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kujua ibada inavyotekelezwa. Ndipo atuambia Allah tabaraka wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale ambao kwamba wamesoma, ni wale ambao kwamba ni wanachuoni. Na mwanachuoni hajakuwa mwanachuoni isipokuwa kwa kuwa yeye ameisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesoma hukumu ambazo kwamba Allah na sheria ambazo kwamba amezishukisha, ndipo akawa ndiye mcha Mungu. Kwa nini? Amemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kumthamini mtu pasi na kumjua, huwezi kumpa mtu thamani yake yoyote pasi na wewe kumjua huyu mtu. Ndipo yafaa sisi tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ikhwati fillah, ili kufikia katika ucha Mungu lazima mtu awe ni mwenye kuwa na ilmu na dhahira kwa ile ambayo kwamba anaifanya katika ibada. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala wale wacha Mungu siku ya Kiyama katika msimamo ambao kwamba fi akhtari almawaqif bal akhtariha fi yawm alqiyama hina yajma'u Allahu alkhalaiq wa lam yabqa illa as-sawq imma ila aljannati wa imma ila an-nar fi yawmin yaj'alu alwildana fihi shiba yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. عند هذا إخوتي في الله يقول الله تبارك وتعالى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Siku ambayo kwamba ikhwati fillah ni siku ya Kiyama, wakati ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusanya wanadamu, haijabaki isipokuwa watu kuingia imma motoni ama kuingia peponi, wakati ambao kwamba ikhwati fillah hakuna ambacho kwamba kitakusaidia isipokuwa ucha Mungu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Wacha Mungu itakuwa hiyo wakati wanakuwa ni wenye kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mpaka wanapofika mlango wake, hatta idha jauha wafutihat abwabuha waqala lahum khazanatuha salamun alaykum. Wale malaika wanaoilinda pepo ya Allah tabaraka wa taala wanakuwa ni wenye kuwapokea wacha Mungu wakiwaambia salamun alaykum, salamu kwa salamu, karibuni katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, hatuwezi tukafika hapo basi na sisi kujua ya kwamba kilichobaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amali utakayoifanya kadri itakavyokuwa ni nyingi, amali utakaokuwa ni mwenye kukimbilia kadri itakavyokuwa ni nyingi, iwapo msingi wake hakuna uchamungu, basi ndipo itakuwa ni yenye kukuangamiza. Hiyo amali itakuwa ni yenye kukuweka chini. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, siwaogopei wale watu wenye kufanya maasi, bali ninawaogopea wale watu ambao kwamba ni wenye kufanya mema, kwa kuwa wanafanya mema pasi na kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanafika mbele ya Allah siku ya Kiyama wanakuwa watu ambao kwamba hawajui mwenendo wao ni upi, wanakuwa ni watu ambao kwamba wanatarajia kheri kutoka kwa Allah, Wanajijua watu wao wenyewe ni watu ambao kwamba wanatarajia kheri kutoka kwa Allah, lakini cha ajabu ni kwamba wakisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa ni wenye kutumbukizwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ahibati fillah, ujue ya kwamba siku ya Kiyama kitakacho kuokoa na moto ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia katika Qur'ani, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna mmoja wenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba lazima utimie. Nayo ikhwati fillah, kuingia katika moto wa Jahannam ni sirat ambayo kwamba tutakuwa tunapita juu yake. Chini ni moto wa Jahannam, sisi tutakuwa tunapita sirat kama hiyo, sirat ambayo kwamba ni bridge ambayo kwamba upana wake ni ncha ya upanga. Upana wa bridge kama hiyo ni ncha ya upanga. Tutakuwa tunatembea juu ya bridge kama hiyo. Chini yake ni moto ya Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao kwamba kuni yake ni wanadamu, moto ambao kwamba kuni yake ni wanafiki. Tutakuwa tunapita juu ya moto kama hii, juu ya sirat ambao kwamba ni kama ncha ya upanga. Ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama watu wa aina ya kwanza, watu ambao kwamba ni wema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba watapita juu ya sirat kama hiyo kama vile radi, lightning, watakuwa wanapita kwa kasi ya aina hiyo. Ama watu wa aina ya pili watakuwa wanapita kama vile hewa, kama vile upepo, wanapita kwa haraka, karih. Ama watu wa aina ya tatu watakuwa wanaipita juu ya sirat kama hiyo kama vile farasi ambayo kwamba ana mbio. Ama watu wa aina ya nne watakuwa wanapita sirat kama hiyo kama vile wanyama, mbuzi anavyotembea ndivyo watakavyotembea. Ama wengine waliobaki, waliyadhu billah, watakuwa wengine wanapita huku wakiwa wamepiga magoti, wengine wakiwa wamechuchumaa, bal wengine wakiwa wametambaa, waliyadhu billah. Ahibati fillah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala penye matarajio ni aya ambayo kwamba inafuata, anasema thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, watakaookolewa na moto kama hiyo ni wale watu ambao kwamba wamemcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna watu wa aina nyingine waliobaki, imma ukuwa ulikuwa ukifanya ibada, imma ukuwa ulikuwa ukifanya tatawuat, ulikuwa ukifanya mema kwa aina anwai, lakini inapofika hiyo wakati kama wewe haukuwa ni mcha Mungu, wamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni mwenye kutumbukia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ahibati fillah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum albushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وخلانه وبعد. Ahibati fillah, kwa mara ya pili ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tutamalizia khutba yetu ikhwati fillah, ikiwa khutba itakayokuja tutakuwa ni wenye kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan na wale watu ambao kwamba wanakuwa ni wenye kujiandaa, lakini pindi inapoingia katika mwezi wa Ramadhan ni watu ambao kwamba hawana chochote walichokifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pindi inapoingia, achana na pindi inapoondoka mwezi wa Ramadhan, huyo mtu tayari ameshakuwa ni mwenye kulaaniwa na Jibril na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla haijaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna watu ambao kwamba walikuwa wakijiandaa kiukweli, walikuwa wakijiandaa kikasi, walikuwa wamejifunga kwa kibabe, lakini pindi inapoingia mwezi wa Ramadhan watakuwa ni watu ambao kwamba wamehasirika. Ikhwati fillah, mwezi huu wa Shaaban ujue ya kwamba kando na kwamba mengi tunayajua katika kufunga, lakini kuna mambo matatu ambayo kwamba ni hala tatu Ama hali tatu lazima tuzungumzie katika kufunga. Hali tatu ambayo kwamba inakuja mwezi wa Shaaban katika kufunga. Hali ya kwanza, mwezi wa Shaaban kwa watu wanaoifunga inakuwa ni wajib kwao, lazima. Ama hali ya pili itakuwa ni mustahab ama ni sunna kwao katika kufunga. Ama hali ya tatu inakuwa ni makruh katika kuifunga mwezi huu wa Shaaban. Ahibati fillah, ama hali ya kwanza, watu ambao kwamba inakuwa ni wajib ama lazima kufunga katika huu mwezi ni mtu ambaye kwamba alikuwa akidaiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Yafaa huyu mtu kama bado hajailipa awe ni mwenye kufanya qadha katika mwezi huu wa Shaaban, bal ni lazima kwake kufanya hivyo. Fa in lam yaf'al, asipofanya hivyo, fayatham wa alayhi alkafara. Iwapo hatofanya hivyo, basi huyu mtu atakuwa ni mwenye kupata madhambi na lazima kwa juu yake itakuwa ni kafara. Ndipo Aisha radhiallahu anha katika hadithi asema, nilikuwa sijawahi kufunga katika kulipiza funga ya Ramadhani iliyopita isipokuwa mwezi wa Shaaban. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Kwa ajili miezi 11 yote iliyopita alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ajaribu kutimiza haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa hafungi. Ikifika mwezi wa Shaaban, Mtume alikuwa akifunga sana. Kwa hivyo Aisha alikuwa akipata fursa ya kufunga na yeye qadaan li shahri Ramadhan, ili kukidhi na kulipa mwezi wa Ramadhani ambao kwamba umepita. Ama katika hali ya pili, ikhwati fillah, inakuwa ni mustahab katika kufunga mwezi huu wa Shaaban, kama ilivyokuja hadithi ambayo kwamba tumetangulia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi huu wa Shaaban ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhan, na vile vile alivyokuwa amesema ni mwezi ambao kwamba yurfa'u al-a'malu ila rabbil ibad, ni mwezi ambao kwamba unakuwa ni mwenye kunyakuliwa amali na kupelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni sunna ya kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ajabu ni kwamba Waislamu inapoingia katika mwezi kama huu wa Shaaban ama inapokuja katika sunna yoyote, sisi Waislamu ni watu ambao kwamba kama walivyokuwa masahaba wakiulizwa mbona unafanya sunna kama hii, walikuwa wakifanya sunna kwa kuwa ni sunna inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo iko na hurma kwao, walikuwa wakiipeleka juu, walikuwa wakiheshimu kwa ajili ni sunna inayotoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi watu ambao kwamba tuko sasa hivi, Waislamu ambao kwamba tuko sasa hivi, tunaacha sunna kwa kuwa ni sunna, kwa kuwa sisi tunakuwa ni wenye kuipuuza na kuidhalilisha na kuiweka chini. Ndipo hali ya pili ambayo kwamba inakuwa ni mustahab. Ama hali ya tatu katika kufunga mwezi wa Shaaban inakuwa ni makruh, inagawanyika kwa aina mbili. Hali ya kwanza ni kufunga siku mbili ama siku moja kabla ya Ramadhan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu ramadhana bisawmi yawmin wala yawmain, msiwe ni mwenye kuwa ni mwenye kuitanguliza mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku kabla ama siku mbili kabla. Iwapo mtu atakuwa ni mwenye kufunga hizo siku mbili tatawuan, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Ramadhani iko karibu, basi inakuwa ni makruh. Na iwapo atakuwa ni mwenye kufanya na kuifunga kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani, imma kwa kujua ama kwa kutojua, imma kwa kuona mwezi kwa kuchelea, ama yeye kuchukulia tasahul katika kuonekanwa kwa mwezi, fahadha haram, inakuwa ni haram. Na iwapo anajua basi yatham, anakuwa ni mwenye kupata madhambi. Ama hali ya pili katika karahia inakuja, ikhwati fillah, ni karahia katika kufunga nusu iliyobaki ya mwezi wa Shaaban. Mtume alivyosema, idha intasafa shahru Shaaban fala tasumu, iwapo itafika mwezi wa Shaaban nusu na haujakuwa ni mwenye kukimbilia katika kufunga nusu ya kwanza, basi usifunge nusu ya pili. Kando na kwamba hadithi kama hii wanachuoni wengi wameidhoofisha katika matni yake, lakini wengi wakawa ni wenye kukubaliana ya kwamba kinachomaanishwa hapa ni mambo mawili. Kwanza, kufunga kwa kuihusisha mwezi huu wa Shaaban inapofika siku ya 15 kama leo hii, mtu anaanza kufunga kwa kuwa iko na hurma siku kama hii. Hiyo ni kitu ambayo kwamba haifai qat, bal wanachuoni wengine wamesema ni haram, na yeyote atakayekuwa anafanya basi yatham.
Ama hali ya pili, wanachuoni wamekuja kukubaliana ni kwamba kando na kwamba isnadi ya hadithi iko sawa, lakini matni yake kuna maneno, lakini tutakuja kukubaliana ya kwamba nusu iliyobaki katika mwezi wa Shaaban, iwapo mtu hakuwa ni mwenye kufunga mbeleni, basi iwapo itafika nusu ya Shaaban na hajafunga katika nusu ya kwanza, basi itakuwa ni bora awe ni mwenye kuacha katika nusu iliyobaki mwezi wa Shaaban. Imma iwapo wewe ulikuwa ni mtu ambaye kwamba unafunga siku ambazo kwamba ni tatu za ayyam albidh, siku ambayo kwamba ni juzi Jumatano, Alhamisi ya jana na leo, siku tatu ulikuwa ukifunga, ni ada yako, basi haina shida. Iwapo wewe ni mtu wa kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, pia haina shida. Pia vile vile iwapo utakuwa ni mwenye kufunga siku ya Jumatatu ama Alhamisi ikawa imeenda sambamba na siku mbili ambazo kwamba Mtume aliweka karahia katika kuifunga mbele ya Ramadhan, siku mbili au siku moja ikawa imekuja sambamba na siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi, na wewe ada yako ulikuwa unafunga, basi haina shida katika kuifunga. Ahibati fillah, tujue ya kwamba mwezi huu wa Shaaban inakuja na inaondoka, na hujui je Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya kufika mwaka ujao kuipata mwezi wa Shaaban tena ama mwezi wa Ramadhan, bal hujui je utakuwa ni mwenye kuipata Dhulqa'da, ama hujui je utaipata siku ya Arafa upate nusra na khairi ya Allah katika kuifunga. Lakini iwapo sasa hivi uko nao wakati, falnubadir bil a'mal, tuwe ni wenye kukimbilia katika kufanya amali nzuri kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia mambo kadhaa kabla hayajatufika. Iwapo ndani yake kuna umauti, kabla yake ndani yake kuna fitna, ndani yake kuna kutokuwa na siha. Wakati sasa hivi uko nao, uko na nguvu, uko na siha, uko na afya, uko na kila kitu, ndipo wakati wa kufunga. Ikhwati fillah, inna Allah ta'ala amarakum biamrin bada bihi binafsihi وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباده الموحدين، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في